Monica, hujaweka ile sikiza tu nilikwambia uweke.
Yeah?
Unajua ningekupatia 1000.
Nimekumbuka ikiwa late, Gidi.
Oh yeah. Haya, nitarudia baadaye uweze kuiweka eh.
Aya.
Sasa Monica, unasema eti ulikosana na bwanako last month eh?
Ni last month 21st.
21st. Hebu tuambie nini ilitokea kwa ufupi.
Okay, nimekuwa nikimshuku juu tumeishi for 17 years. So mi amekuwa mtu wa kunidunga na mavisu tukipigana, nikiendaga nikirudi.
Ah.
Sasa nilivumilia nikavumilia, but sasa hii mambo nilishuku kama kuna mpango wa kando ndio ilianza kunipea matatizo. Sasa ilikuwa on Sunday na every Thursday anaendaga kazi usiku arudi kwa nyumba. Sasa siku moja nilitoka kutibiwa Dandora, kurudi nampigia simu anisaidie namba ya token, mtoto alikuwa nje akuwa na token. Kumpigia simu nikasikia maeko, nikasema huyu mtu ako kazi kweli town, kama uko kazi si kelele inakuanga. Kabidi nikapanda gari saa 2 nikaenda kazini nikamkosa. Kumpigia simu akaniambia anafanya kazi Jogoo Road. Sasa akaanza kunitetesha hapo kwa simu, ni nini nishaanza kumchunga nini, nikamwambia hapana, mimi sikuchungi, lakini afadhali nijue ukweli mali juu kila kitu imechange kwa nyumba. Kaniambia tupatane kwa nyumba leo utanijua. Kakimbia nikafika kwa nyumba. Nikakaa kitu 20 minutes na yeye akafika. Yeye kufika tu akachukua belt akaanza kunichapa ati kwa nini namfuata. Nikamwambia wewe ni shughuli yangu, lazima tu nikufuate nijue ukweli wako. Juu vitu zikichange kwa nyumba lazima nijue. Kaniambia sasa matumizi imezidi. Usiai niitisha pesa, na hata ukiweza uhame kwa hii nyumba uende upangishe nyumba uishi nao watoto wako wawili. Juu wewe unafanya kazi unapata mshahara kubwa kunishinda. Hiyo siku akanifukuza nikalala nje. Kuanzia hiyo siku hatujaiongeleshana, haachi pesa kwa nyumba. So mi nilikuwa naona tu aniambie ukweli maliko, juu mi niko na matumizi. Huyu mtoto wangu mkubwa ako form 3, anafaa hata kuwa ashamaliza, lakini mambo tu ya vita ndio imefanya a repeat. Mi ndio namlipia school fees, mi ndio nanunua chakula, nafanya shopping kwa nyumba, na yeye yuko tu.
Okay, na unasema wewe unapata mapato ya juu kumshinda.
Si juu sasa 15,000 Gidi ni pesa.
15,000 ni pesa mami. Usiseme si pesa, hiyo ni pesa.
Ni pesa nyingi jamani.
Ambia Agosta asicheke sana. 15,000 analipa school fees na fare na kila kitu, ni pesa mingi kweli?
Hiyo umejaribu, tunakubali umejaribu hapo.
Sasa mimi nilikuwa nataka tu mumpigie nimuulize kama ameamua ni kuoa, juu ni kama huyu si mpango wa kando, huyo ni kama anataka kuoa. Na huyo msichana anaitwa Vero.
Oh. Okay, si lazima utaje majina lakini oh, kwa hivyo ni kweli ulishathibitisha kwamba yuko na mwanadada mwingine eh? Okay, ulithibitisha namna gani?
Kwetu ni hapa Makadara Mbotela. Kuna pesa ingine nilipatanga nikajenga nayo extension. Sasa yeye msichana aliniambia msichana anataka nyumba, anataka nyumba. Nikamuuliza Ken, mimi mwenyewe nikitafuta nyumba huku maisha hujai nisaidia kutafuta. Huyu msichana unamsaidia kutafuta nyumba kama nani? Ati huyu msichana ni mgeni hapa Nairobi, namsaidia tu. Sasa kuna siku alienda na huyu msichana usiku huko kwetu. Hakuniambia, akakuja kwa nyumba akatulia. Sasa mimi naye nilikuwa nishaambiwa vile waliingia na wakatoka. Sasa nikamuuliza kama ulienda kwetu mbona hata huwezi niambia? Mimi mpaka nikuulize. Nikienda kazini huyu msichana anakuanga na wasiwasi. Hiyo ndio maana najua namshuku.
Okay, kwa hivyo hiyo ndio ilifanya ukathibitisha kwamba ni mpango wake wa kando ama ni wanahusiano.
Yeah.
Okay. Haya, una miaka mingapi?
Mimi niko na miaka 38.
38 na yeye
Yeah, ako something 42 ama 43 hapo.
42, 43. Okay, na unasema mmekaa kwa uhusiano kwa 17 years.
Yeah, 17 years.
Hiyo ni miaka nyingi sana. Haya, shikilia hapo kidogo, tunampigia simu eh. Usikate simu tafadhali, shikilia kidogo tu. Umesema tumuite nani? Baba Jeff ama Ken? Nimesikia ukimtaja Baba Jeff eh.
Baba Jeff, Baba Jeff.
Na dada anasema baadaye yule mume wake akaja nyumbani na akamchapa na kisha akamfukuza pale akaondoka. Na anasema yeye ndiye anashughulikia mahitaji pale. Kwa hivyo na pia anasema amekuwa kimshuku na mwanadada mwingine ambaye anasema eti alikuwa anamtafutia nyumba hapo karibu pale Mbote. Kwa hivyo angependa kujua msimamo wa huyu ndugu kama wanaweza patana ama huenda labda ameamua kuoa huyu mwanadada mwingine. Kwa hivyo ningependa kumpigia simu sasa hivi.
Na kwa haraka haraka pia ningependa kumtambua mshindi wa jana wa shilingi 10,000 kabla nipigie Baba Jeff simu msikilizaji. Nakumbuka ni kutuma ujumbe wa kile ambacho ungependa kununua ama kulipia, na ujumbe wako unatuma kwa nambari ya 40727 na ni neno moja tu, chochote ambacho ungependa kununua. Naona jamaa ametoka kutuma neno perfume. Okay, anahitaji perfume, alituma neno perfume kwa hiyo nambari ya 40727 na huenda atakuwa anapokea shilingi 10,000 kesho ili aweze kununua perfume. Kwa hivyo yule ambaye alituma ujumbe jana na ameweza kubahatika kuwa mshindi anajulikana kama Philip Muhia. Philip Muhia. Unajua alituma neno gani?
Lipi?
Tangi.
Ah, tangi.
Tangi ni tank, eh?
Labda ataka tangi ya maji.
Tangi ya maji, eh? Kwa hivyo pongezi sana Philip Muhia, nafahamishwa kwamba tayari umepewa au umetumiwa shilingi 10,000 ili uweze kununua tangi pale. 10,000 inatosha tangi, eh, si ndio?
Kweli.
Ile ndogo, eh?
Ya 5000 liters.
Kwa 5, no, 5000 liters ni expensive. Nilinunua juzi.
Niliona juzi by the way.
We ni expensive wewe. Hii ni labda ni 1000 liters ama 2000 ama tuseme 500 liters. Eh? Okay, kwa hivyo Philip Muya fika pale madukani uweze kununua tangi. Ulituma neno tangi kwa hiyo nambari ya 40727. Kwa hivyo wewe pia chochote ambacho ungependa kununua ama kulipia pale, hata kama ni simu, unaandika neno simu na unatuma kwa 40727 na huenda tukatimiza ndoto yako ili uweze kupata hiyo shilingi 10,000. Basi moja kwa moja ningependa kumtafuta Baba Jeff. Nimepewa namba zake mbili. Kwa hivyo naanza na hii ya kwanza. Tusikie anasemaje na tuone vile tunasaidiana kitengo cha patanisho. Mwanadada tayari amejieleza vilivyo pale na
The person you have called is not available. We will notify you when the mobile subscriber is back.
Baba Jeff, tafadhali washa simu.
If you wish to leave.
Usiogope kuongea hapa Radio Jambo. Hapa ni kuongea tu na huwa tunasikiza both sides of the stories. Hatusikizi pande moja peke yake. Labda huyu mwanadada ametudanganya, kwa hivyo kizima simu hatutapatana. Niko na namba yake nyingine hapa ningependa kupigia. Kwa hivyo naomba Baba Jeff tafadhali
Please enter your complete PIN number.
shika simu ongee. Hata kama huyu mwanadada amemkumulika, unamwambia umesema hivi na hivi na ni uongo na mambo kama hayo, ili tuweze kupatana. Acha nijaribu.
The person you are calling cannot be reached. If you wish to leave a voice message, please do so after the tone.
Sitaki kuacha message. Naona ni kama Baba Jeff anasikiza na ameogopa kuongea ama hataki kuongea hewani ama labda shafanya uamuzi mwingine pale. Kwa hivyo hapa itakuwa ni mlima, hapa ni kupanda mlima. Je, itakuwa namna gani? Nimejaribu namba yake ya kwanza imezimwa, namba ya pili pia imezimwa pale. Monica, ni kama Baba Jeff hataki kuongea kwa sababu nipatie namba zake mbili.
Yes. Yeah.
Nimejaribu ya kwanza inaniambia the person cannot be reached. Ya pili pia mwanadada mwingine anasema the person cannot talk. Sasa sijui itakuwaje.
Sijui itakuwa aje sasa. Si anaweza fikiria afungue tena.
Lakini sasa wewe ulikuwa unataka mrudiane ama ulikuwa unataka namna gani? Kwa sababu umesema tayari alikuwa amekufukuza.
Lakini bado niko kwa nyumba.
Oh, bado uko kwa nyumba hujatoka.
Na niongeleshi na atoi pesa ya chakula, aongeleshi watoto. Hata mtoto alitoka shule Friday amuongeleshi.
Haongeleshi hata watoto.
Sasa watoto ndio sasa nawaonea huruma zaidi.
Umesema mna watoto wawili.
Tuko na watoto wawili.
Mmoja na ko form 4, hiyo inamaanisha na miaka form 3 ana miaka tuseme 17 ama
Ako 18, 19.
19, eh?
Amerepeat sana juu ya hizo vita tu.
Juu ya yale mambo ambayo unapitia pale nyumbani, eh? Na wewe mwingine ana miaka mingapi?
Ako na miaka 10, ako class 6.
Au class 6 ana miaka 10, eh? Okay. Sasa na umejaribu kuongea labda na mandugu zake, dada zake, wamuongeleshe ama wazazi?
Gidi, huyo si mtu wa kuongeleshwa. Nimejaribu hizo siku zote, tunajaribingi tu, tunaongelesha. Mi watu wa kwetu kwanza aongeangi nao, hiyo ni kitu ya kwanza. Na watu wa nyumbani kwao wameshindana, hata walimwacha, wataki kusikia mambo zake juu tumekuwa tukigombana, anaambiwa nini, Monica amekufanyia nini, tuambie amekufanyia nini, tutengeneze. Yeye asemi kitu yoyote.
Sasa kuna anko yake tu mmoja ndio nilimpigia simu juzi aongee na yeye. Akasema hata hiyo namba ashikangi.
Ashiki namba yake. Na huyu ni jamaa ambaye mmekaa naye miaka 17. Kwa hivyo inaonekana nyinyi wawili ndio mnajuana.
Hiyo ndio niliamua hata nikuje Radio Jambo juu hata niende wapi. Mimi nimeita mpaka majirani mahali tulikuwa tunaishi wamuongeleshe, mpaka hospitali mahali tunaenda ameongeleshwa sikii. Sasa mimi nilikuwa nataka tu kama hata watu wa Radio Jambo yuko juu labda anasikia. Watu wampe hata wampatie watu mpatie tu advice.
Wampatie ushauri.
Juu mimi nimejaribu mpaka naona nafika mwisho tu.
Okay, hebu shikilia hapo kidogo nijaribu mara nyingine tena kumpata kwa ile namba ya kwanza. Ikishindikana itabidi tufanye vile umesema, tupatie wanajambo nafasi watoe ushauri. Kwa hivyo shida kuu unasema ni kwamba ni violent, eh?
Is very violent.
Okay, wacha niandike kwa ili wanajambo waweze kuwa na wakati rahisi wa kuweza kuizungumzia. Unasema ni violent, alafu swali lingine tena.
Na hiyo mpango wa kando.
Okay, na hii mpango wa kando ilianza kitambo ama imeanza juzi?
Imeanza last year mwezi wa 11 nikiwa mgonjwa.
Ulikuwa unaugua nini?
Niko na fibroids. Nilikuwa na fibroids inafaa zifanywe operation.
Oh, pole sana, pole sana. Kwa hivyo mpango wa kando ilianza wakati ulikuwa mgonjwa, eh?
Yeah.
Oh, kwa hivyo hizo miaka zote 16 ama 15 hakuwa na hizo tabia.
Baba Jeff ni mtu tu violent, lakini mambo ya mpango wa kando hana.
Hana.
Lakini vile alianza hivi tu nilijua juu ni mtu najua.
Oh, alianza tu hivi na ukajua.
Nilijua ni vile nilikuwa tuna buy time nione kama ata change. Nilijua tu November, ilikuwa November tarehe 19. Hizo ndio hizo maneno zilianzanga hivyo hivyo.
Okay, swala lingine tena.
Swala lingine ile muhimu ni ya kwa nyumba, mambo ya kushughulika kwa nyumba, but mimi hiyo kidogo napata. Naona hata afadhali tukose lakini tukue na amani kwa nyumba. Hata kama hizo pesa zake hataki kutoa lakini tukue na amani. Juu mimi sina shida. All along amenioa, nilianza kufulia watu nashughulikia watoto mpaka tumefika hapa mahali tuko.
Kwa hivyo wewe kile ambacho unahitaji tu ni amani pale nyumbani, eh?
Amani, aache kunipiga, kunitishia na kuniua. Na mambo ya mpango wa kando achane nayo. Juu mimi najaribu kujenga ndoa yetu, yeye anajaribu kuvunja. Boma tumejenga, tumechanga pesa hata kwa hakuna shamba, tukanunua shamba tukajenga, mabati akitoa nusu, mimi natoa nusu, hivyo hivyo. Na ni mtu alikuwa anapenda kwenda nyumbani, after every 3 months anaenda. Sasa ni mwaka hajai kanyaga nyumbani. Sijui mwanamke amempea nini. Na si eti anakosa pesa. Pesa yuko nazo. Gidi.
Yes.
Kama mtu anatoka kwa nyumba 4 asubuhi anatoka 4. Na anarudi saa 3 usiku. Huo ni mtu anaweza kosa pesa na anafanya kazi town. Ako na pesa hawezi kosa. Kama anaona hizi nishughulikie, ashughulikie watoto wake na asinipige, anipe tu amani yangu.
Okay, haya, hebu ni jaribu mara ya mwisho, eh? Ikishindikana itabidi tupatie na jambo watusaidie, eh? Okay, shikilia hapo kidogo. Acha nijaribu mara nyingine tena. Aha, haya ni mambo ya ndoa, nakwambia. Ndoa ina changamoto. Umeishi na mtu miaka 17 lakini bado mnapitia matatizo pale. Ndoa wanasema matatizo ya ndoa huwa yaishi. Ndio maana wanasema ni kuvumiliana.
Please enter your complete PIN number.
Haya, wacha nijaribu tena. Kwa hivyo unajaribu kumpata Baba Jeff mara nyingine tena.
The person you have called is not available. We will notify you when the mobile subscriber is back.
Okay.
If you wish to leave a...
Haya, ni wazi kwamba Baba Jeff amezima simu, hata labda ametoa betri, huwezi jua. Kwa hivyo itabidi tukubali kwamba hii imeshindikana. Itabidi tukubali imeshindikana. Kwa hivyo wacha niambie Monica tupatie na jambo nafasi umpatie ushauri, kwa sababu amesema pia anataka ushauri pia. Nani Monica?
Yes.
Baba Jeff amezima simu zake. Kwa hivyo imeshindikana.
Sawa sawa.
Kwa hivyo itabidi ufungue radio na yeye pia, na niko sure labda nasikiza.
Tuweze kumpatia ushauri, labda kuna wanaume ambao wamepitia hali kama yake, ama labda wanawake ambao pia wanapitia hali kama yako na wangeweza kutoa ushauri, eh? Lakini wewe ikiwa labda nakusikiza na ungependa kumpatia ama kumwambia mambo fulani, nini ungependa kumwambia tukimalizia?
Ningependa kumwambia aniambie tu ukweli wake venye anataka. Kama anitaki ukweli, nitoke ni
Mwambie tu Jeff ni hivi na hivi. Assume unaongea naye. Mwambie Baba Jeff ni hivi na hivi na hivi.
Baba Jeff, mimi naomba uniambie tu ukweli. Mambo ya kunyamaza kwa nyumba na unanipiga na unanitisha kuniua haitasaidia. Mimi ni yule mwanamke tangu nioe sikai kwa nyumba. Nikungojee unikuje uninunulie chakula ama hata kiberiti. Najishughulikianga. Na kama umeona umenitoshekea, tafadhali tu niambie niondoke na watoto wangu, nijipange tu polepole. Mungu atanisaidia, muda amenitoa ndio mbali. Hivyo ndio napenda kuambia, tafadhali fungua roho uongee, sitakukatalia, nitatoka. Hivyo tu.
Okay. Asante sana na pole sana Monica kwa hayo mambo ambayo unapitia. Wanajambo watakuwa nakupatia ushauri, eh?